Miracle babies wanazidi kuongezeka katika nyumba hii. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Miracle babies. Kabla hajakuja akatoa ushuhuda. Nimeingia hapa nilipomwona nimesikia moyo umefanya boom. Wow. Wow, congratulations. Wow, na huyu mtoto si ni mrembo? Huyu mtoto si ni mrembo jameni? Wow. Huyu mtoto ni miracle baby. Hallelujah. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kabla wale wengine hawajakuja, naomba nikuulize, ulingoja mtoto kwa muda gani? Tunataka tujue Mungu wa nyumba hii yale mambo anayofanya. Haleluya. Haleluya. Ulimgoja mtoto kwa muda gani? Ali? Anasema hajui aseme nini. Ulimgoja kwa muda gani? Kwa? Usiogope. Wana kuna watu ambao hawana uterus na Mungu anaweka uterus. Simshukuru Mungu hapa Kirirwa, yale mambo ambayo Mungu anafanya katika nyumba hii si ya kawaida. Haleluya. Mimi nimekaa hapa Kirirwa, nimeona mambo yakitendeka ambayo si ya kawaida.
Amen.
Mimi kwangu naona ili jambo si la kawaida.
Alingoja kwa miaka mingapi?
Ulingoja kwa miaka mingapi? Urongo. Uongo. Haleluya. Na wakati huo kabla haujakumbatia mtoto wako, ulipitia mambo mengi mazito. Ulipitia kuchekwa, walikupatia majina, wakasema ni hivi na hivi, lakini siku ya leo umekumbatia mtoto wako. Ushamleta kwa mama? Ulimleta kwa Reverend? Ulimleta mama akamshika? Ah, mlete mama amshike. Mlete mama amshike. Our baby, our baby, our baby. Wow, tumpigie Bwana Yesu makofi. Wow, patie mama ashike huyu mtoto. Na unamuita jina gani? David Nyamu. Mama huyo ni miracle baby. Miaka 4 akisubiri mtoto. Ukiingia katika nyumba hii hakuna aibu. Maanake hakuna mtu ambaye hapitii changamoto. Kila mtu kuna changamoto. Kila mtu yuko na historia. Haleluya. Hakuna kuchekana katika nyumba hii. Wow, si tumpigie Bwana Yesu makofi. Waliokuwa wanakucheka walinyamazishwa na Mungu. Haleluya. Si tumpigie Bwana Yesu makofi. Ulikuwa hata usiku labda haulali. Watu usiku ulikuwa unalala kweli? Ulikuwa haulali. Lakini ulipokanyaga katika hiki kisima, jambo ambalo si la kawaida lilifanyika ndani yako. Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hakuna aibu katika nyumba ya Mungu. Hakuna aibu katika nyumba ya Mungu. Mtaendelea kuona Mungu akifanya mambo ya ajabu katika nyumba hii. Haleluya. Haleluya. Wale huwa wanapenda kusema wakati mtu anapitia shida ni wakati mkanyamaze. Manake Mungu wa kisima hiki anaondoa aibu, anaondoa kilio, anaondoa mahangaiko, ananyamazisha maadui zake. Haleluya.
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante.
Amen. Sasa amefunguka, anasema anataka kushuhudia. Miracle babies wako hapa katika nyumba.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nami nimeokoka, Kristo ni Bwana. Wapendwa, nilipitia hali ngumu, nilipitia hali ngumu.
Nakumbuka kuna wakati nilikuja hapa nikiwa wazimu, nimeshikwa na wazimu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipona. Kupitia haya madhabahu nilipona. Na siku ya leo nimesimama kusema Bwana anaweza. Wapendwa, kuna Mungu mahali hapa. Wacheni maneno. Wacheni maneno. Tunaye Mungu mahali hapa. Kupitia mtoto huyu nilifanyia operation. Na siku ambayo kuna mama alikuwa amekuja hapa akashuhudia akasema kwamba wamempoteza, sijui ni sister in law amefanyia operation akakufa. Nami nikiwa nimeketi hapo nikawa ninamlilia Mungu nikimwambia Mungu, mipango ni yako. Kama nilipangwa nikifanyiwa nife sawa, na kama imepangiwa niinuke sawa. Na naambia wapendwa, nilipofika hapo siku ya Thursday nikawa ninalazwa nifanyie operation Friday, lakini Mungu hakupenda hiyo. Daktari wakawa wanakuja wananiongelesha, nilikuwa ninakaa kuchanganyikiwa, maana nilikuwa na hofu nikisema kwamba kweli nikifanyia operation nitaamka. Lakini nashukuru Mungu, siku hiyo hiyo Thursday nikapelekwa Moi, wakanipeleka Moi hiyo hiyo Thursday nikafanyia operation na nikaamka nikiwa mzima. Naambia wapendwa, hiyo siku on Thursday nilipofika nikawa ninasikia njaa. Dadangu akaniambia wacha nifanye nini, niende nikununulie chakula. Kumbe sikuwa najua mtu akiwa anafanyia operation hapaswi kula. Nakwambia dadangu alipofika hapo hoteli hakuingia, akarudi akaniambia, dadangu, roho imekataa kukununulia chakula. Wapendwa, wacheni niwaambie. Daktari akakuja akaniambia, mama, tunaona uko na wasiwasi, lakini ondoa wasiwasi. Wakaita ambulance for emergency, wakakuja wakanichukua, nikapelekwa Moi. Nilipopelekwa Moi, wacha niwaambie wapendwa, nilipokelewa kama malaika, nilipokelewa kama mtoto wa mfalme. Yaani nilimwona Mungu hiyo siku. Imagine hiyo siku nikampigia mchungaji, mchungaji akanitia moyo, akaniambia usiogope, Mungu yuko kazini. Na nashukuru Mungu, ilipofika siku hiyo nilifanyia operation na sasa niko mzima. Nimepona. Nimepona. Mbarikiwe. Kwa majina naitwa Rosina, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen. Hallelujah. Siku za maombi, huyu mama alikuwa anakuja hapa na mume wake. Nilikuwa nimefall in love nao. Ndugu Kambale, ndugu Kambale, ninakuomba hivi tafadhali. Tafadhali, sijui utajiorganize vipi. Yule bwanake mumtafute. Naomba yule kijana aje hapa kanisani. Mimi huwa si fall in love na mtu hivyo tu. Lazima iwe kuna kitu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Nataka ndugu Kambale, nimekupatia hiyo jukumu kama chairman wa hii nyumba. Mume wake nataka mumfuate. Sitaki apotee. Yeye ni mmoja wetu. Huyo ni mtoto wa huyu mama. Asante sana. Salimia mama.
Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Ninashukuru Mungu, naenda kwa sababu ya masaa. Ninashukuru huyu Mungu aliye hai. Nyote mnajua historia yangu. Kama si huyu Mungu na kama si maombi yenu, Washirika wa Kiriro ni ya hatari. Wenye walinipeleka ndio wanajua ile hali nilikuwa. Kufanyia operation 3 kwa wiki moja si kazi kidogo. Nilitoka operation ya tumbo nikaingia za kichwa 2. Na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka alinirudisha hapa. Ninachosema, msiniangalie mimi Jeni, angalieni Mungu aliye juu na matendo yake. Mama aliye juu alipe ile kazi unafanya. Yaani sijui niseme nini, maana sikuwa wa kutoka. Wenye walitangaza Jeni atarudi na maiti, maiti ndo haya yanatembea kwa jina la Yesu. Asante. Wakiriro, msipungukie kwa nyumba zenu. Hilo ndo ujumbe ninawapa na ndio asante yangu. Mmenifanyia mambo makubwa kusimama na kijana wangu. Familia ya kwetu siani haya kusema, familia ya kwetu hawakuamini. Mpaka leo hii wananipigia simu, wanataka kumuona pastor, wanataka kuona hii kanisa.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Wale ambao wanasema shuhuda zinazotolewa hapa ni za uongo, leo mmezisikia. Mliona vile Jane alikuwa anapitia mambo mazito, lakini siku ya leo Jane amewapatia ushuhuda mwenyewe. Siku nyingine tulikuwa tumetoka matanga mahali, tulimkuta barabarani, nikasema my God, ni nini hii? Kwani Mungu shetani anataka kuaibisha Reverend? Tulishuka sote kwenye gari. Mama alianza kushughulikia Jane pale barabarani. Tulianza kutafuta sijui tutafanya nini. Na yani amepitia mambo mazito. Haleluya! Lakini Mungu alimtoa. Si tumpigie Bwana Yesu makofi jamani. Si tumpigie Bwana Yesu makofi.
Asifiwe kanisa. Nashukuru Mungu kuamka siku ya leo. Namshukuru sana, nashukuru kanisa kwa kunisupport kwa maombi. Nashukuru sana, niko na ushuhuda mara mbili, lakini nashuhudia ushuhuda mmoja tu. Wa kwanza nimegusia, lakini katika nyumba ya Mungu. Ushuhuda wa kwanza, nashukuru Mungu. Najaribu kugusia tu. Nashukuru Mungu kwa mtoto wangu nilipata. Niliteseka vile tuliteseka, lakini nashukuru Mungu baada ya dakika mwisho nikamwona Mungu. Katika huu ushuhuda wa pili, kuna huyu mtoto wangu third born nimekuja naye hapa kutoka azaliwe, jicho lake lilikuwa na shida. Kutembea hospitalini, naambia hapana, nendeni Lighthouse. Kwenda kwa madaktari huku na huko, wale walikuwa wanatembea na njaa, naambia nendeni Lighthouse. Wiki iliyopita on Monday jioni kitu kama saa 1, kuna shemeji yangu akanipigia, nilikuwa kwa pilika zangu, nimepata karatasi nimewekelewa, kuna madaktari wametoka sehemu za nje, una uwezo wa kuleta mtoto? Nikamwambia kama ni siku 2, wacha Mungu afanye mambo yake. Kuamkia asubuhi, baada ya kuamkia asubuhi usiku, nikampigia mama, nikamwambia mama, nimepiga simu, kuna madaktari wanakuja kutoka nje, unaweza ukaenda. Mamangu mzazi nikamwelezea kulingana na huyo hapo mtoto mdogo na hali niko nayo, hatutaweza kwenda. Mama alinijibu tu, sina shida, hiyo ni nyanya yako, nitashughulika. Kuamka asubuhi kufikia kitu saa 2, Mungu alifanya mambo, akapata tikiti, wakajipanga kitu saa 8, wakatoka kufika Wundanyi, wakakaa mpaka kitu saa 12, saa 12 kasoro. Nikamwambia kwani mnaenda Mombasa?
Akamwambia usiwe na shida, Mungu yupo. Tukakaa nikasema, wa sasa ni saa ngapi na mtoto? Walienda Mombasa. Walipofika Mombasa waliamuka, dadangu akarauka. Aliporauka akaenda akapata watu wameshajaa. Akasema wacha tujaribu kwa imani tulionayo, lakini kushukuru madhabahu haya, mtoto alipatikana hana hata shida yoyote. Kwa maombi yenu, asanteni sana.
Amen. Na uambie pia kuna mtoto wako ambaye anaitwa Jennifer. Mimi unajua siwezi kusahau Jennifer. Alikuja hapa nikiwa hapa. Alikuwa amekuja akiwa na miezi. Alikuwa yuko na pressure ambayo haishuki. Lakini siku ya leo Jennifer amekuwa msichana mrembo. Amekuwa mrembo. Si tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Tumshukuru Mungu. Mungu anashuka katika nyumba yako kwa njia ambayo si ya kawaida. Na kwamba usimwache Mungu na usikose kuja katika nyumba hii. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hapana, njoo, tunataka kwenda haraka haraka. Kuna mwingine ambaye yuko na ushuhuda jamani, unajua sijawaita. Leo ni deliverance, lakini nataka twende kwa haraka haraka na tena kwa ufupishe ushuhuda.
Bwana asifiwe. Karibu na tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu amenipatia uhai. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine walikuwa wanatamani siku kama ya leo lakini hawajaiona. Kumbuka kwamba ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa maombi yenu, waweza kuniombea. Mama amelala. Iliyobaki kwetu ni sisi changamoto. Bwana asifiwe. Kuna watu pale nyumbani wanasema, "Kwani unaenda wapi?" Unajua Yesu wakati alikuwa anahubiri injili yake, watu walikuwa wanajua mpaka mawazo, mpaka moyo wako. Mwingine anamjibu, mwingine anamwambia hivi, mwingine anasema sema neno. Dekode bosi. Mokomana. Hebu nipungie mkono, sema Bwana asifiwe. Wapi vigelegele jamani? Ngoja kidogo. Ama nini mmebeba roho ya kifo jamani? Usikae hivyo, ati una filio, alafu una keti, una karakara. Oh, siku cha mkono. Oh, kwanza nashukuru kwanza wanakwaya. Wanakwaya walikuja wakaimba kwa nguvu. Hata wao ndio wamenifanya nikasema lazima ningekuwa hapo. Kwani hapo shida ni gani? Kama wewe unahubiri mambo ya dini, utabaki peke yako wewe.
Amen. Haleluya. Wamama wa Kirirwa huwa ikija wakati kama huu huwa wanajitokeza. Haleluya. Hata leo nimeona wamama mmenishangaza leo, nyuso zenu zinaonekana bright. Yaani mnapendeza. Wow. Na huyu unajua ni brother yangu. Naomba nimshikie microphone.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshukuru kwa kuwa nimeona kanisa leo limemetameta. Nimeona Roho wa Mungu ameshuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa na furaha ndani ya moyo wangu. Hata niko na wimbo ambao unasema
Leo useme leo ni deliverance.
wacha ni furaha yangu ya moyo Bwana.
Wajua leo tuko na mambo.
Wacha niimbe. Wacha tu.
Mimi nataka nishikilie mkono.
Oye. Wangu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa kuwa ameniweka hai.
Amen.
Nilikuwa nimekufa lakini nikafufuka kwa uwezo Mungu.
Si tumpigie Bwana Yesu makofi. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Huyo ni ndugu yangu, hata kama unamuona amepata mateso, yeye ni ndugu yangu. Haleluya. Naomba tukaweze kusimama. Nafikiri hakuna yeyote ambaye tumemfungia nje. Naomba tukasimame kwa sababu ya muda, ili tumpatie Mungu nafasi ya kutembea katika nyumba hii. Haleluya. Haleluya. Wageni pia. Oh, tuketi mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Jen leo amekuwa so excited. Amen.
Ketini tu nialike wageni waweze kusalimia kanisa.
Amen.
Kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kufika hapa kanisani, songa hapa mbele utusalimie. Kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza kufika katika nyumba hii, karibu utusalimie. Tunakupenda. Amen. Karibuni, karibuni msalimie kanisa na Bwana ataendelea kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Malaki. Malaki is the last book in the Old Testament. Na leo tulikuwa tunaongea na one of your members. Kaniuliza jina langu nikamwambia. Na niliposema kuwa the last book in the Old Testament, akaniambia bila shaka wewe last born kweli. And I was like, how did you know that? So I'm the last born. And I was like, kuna kitu hapa. So the other name, jina langu la pili la kinyumbani ni Amolo. Si yule anazikwa leo. Sawa sawa. Mimi niko hai. Jana tulikuwa kwa mkutano kule Kipusi. Tukakutana na mchungaji na ndugu Raymond, Mama Fidelia. Nimemjua kwa muda mwingi sana Mama Fidelia, maana tumekuwa tukikutana kwa mikutano. Na sikupanga kwamba nitakuwa hapa, kumbe Mungu alipanga kwamba nitafika. Inaitwa Kirirwa. Kirirwa Mgambonyi. Vizuri, nimefika hapa, nimefurahi sana. Nimeoa huku pia, huko Taita kule side za Mwanda ndio nilipata msichana mrembo, tuko naye kule Mombasa. Na zaidi ya yote, Yesu ni Mwokozi na naona anafanya kazi na mchungaji anafanya kazi nzuri sana. Sikuamini kwamba nitapata mahali pakubwa kama hapa huku juu. Mimi nilikuwa najua ni kule udani chini, lakini nilifika hapa it was like wow, there's good work that is going on here. Ukiangalia hapo nafanya kazi na hiyo bana iko hapo, Baptist Convention Circle. Zaidi ya yote tutaongea baadaye. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono wako kama uko nao. Naona wengine hawana. Mungu abariki sana. Mimi naitwa Mwakio, nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo umenipa hata kuwasalimia. Mimi natoka na pale Werugha, mahali naitwa Ngokole, lakini mimi ninafanya kazi Nairobi. Nilikuja siku ya Ijumaa kwa mwaliko wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinipigia simu siku ya Jumanne, na kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya na yeye ndio maana nikaitikia mwito. Bwana Yesu asifiwe sana. So mambo mengi tutaongea baadaye, kwa ninafanya nini, ninakula nini, ama ninafanya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi ni wakati wa neno. Karibu mchungaji. Asante sana.
Amen. Ningeomba sote tukaweze kusimama. Amen. Tukaweze kusimama, nikaribishe praise and worship waendelee. Karibu praise and worship. Karibu, karibu praise and worship. Tufanye haraka haraka, twende haraka.
Haleluya. Inua mikono mbele za Bwana tukapate kumwabudu. Na wimbo unasema uniongoze, Yesu ni kiongozi mwema. Haleluya. Uniongoze Yesu na hitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama. Mungu wangu uniongoze,
Ite Yesu anasema yu karibu na wewe, anasema yuko karibu na wewe, anasema umwite. Nasema mwite katika hali yako, mwite katika machozi yako, mwite katika shida yako, mwite. Anasema yuko karibu na wewe hata sasa, anasikia kilio cha moyo wako, anasikia, anakusikia Mungu, anakusikia. Asante, asante Mungu, asante kwa uwepo wako, asante. Uweponi mwako Bwana kuna ushindi, uweponi mwako Bwana kuna nguvu, uweponi mwako Bwana twapata salama, uweponi mwako Bwana. Asante Yesu, asante Mfalme. Baba, ninakushukuru na kuhimidi na kuinua. Asante kwa kipindi cha neno lako. Neno lako Bwana ni uzima wetu. Neno lako Bwana ni nguvu yetu. Bwana tusaidie, tutembee na wewe katika masaa haya neno. Bwana Yesu, zungumza na moyo wa kila mmoja. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru. Yafike. Ketini. Kiu yangu inua moyo wako ukiwa na
Ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana Yesu asante. Piga makofi mbele za Bwana. Wapi sadaka ya makofi? Sadaka ya kumwinua Mungu aliye hai. Haleluya.
Bwana akubariki sana. Tunaenda kwa neno letu. Naomba asante.